Kufuatia kuwepo kwa mgogoro wa ardhi kati ya wananchi wa kijiji cha Kidahwe na Mlela katika wilaya ya Kigoma Vijijini, wananchi wamekiomba Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Kigoma kuingilia kati ili kuweza kutatua changamoto hiyo, huku akina mama wakiomba kuwezeshwa mikopo ili kujikwamua kiuchumi. Kauli hiyo wameitoa wakati wa katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Kigoma Mobutu Malima alipofanya ziara katika kijiji cha Kidahwe kwa madhumuni ya kusikiliza kero za wananchi.
Kwa jina naitwa Sikujua Rashidi Kikoba. Mimi ombi langu, maana hapa unaponiona mheshimiwa, ninatamani na mimi kwenye tumbo yangu nimpate katibu kama wewe. Sasa basi, kumpata siwezi, nitawezaje? Nakuomba mheshimiwa unipatie mkopo, maana sisi hapa yaani sijui nisemeje, kilimo chetu hakiendi kwa sababu ya hali zetu duni. Kwa hiyo mheshimiwa, mimi ninalokuomba, ninaomba utuwezeshe sisi wakina mama hapa kijijini tupate mkopo.
Kwa jina naitwa George Ntelekeza Masanda, katibu wa chama wa mkoa na kushukuru. Sisi kama wakulima wa Kidahwe tuna mgogoro na watu wa Mlela seminari kule. Kuna wakulima zaidi ya watu 50 au zaidi ya 60 au inakaribia 100. Kwa kweli wale watu wa Mlela wametuendesha sijui kama gari bovu, sijui zile treni za zamani zilizokuwa zinaendeshwa kwa nini, kwa moto. Na msimu huu ni msimu ambao ni muda wa kilimo. Pale watu walio wengi tumepigwa pini tusilime. Sasa
Nani amewazuia?
watu wa Mlela, serikali ya kijiji cha Mlela na yale maeneo kiuhalisia ni maeneo ya Kidahwe. Sasa sijui walivyoongea na serikali ya kijiji cha Kidahwe na Mlela. Watu wengi pale wamezuiliwa kuchimba muhogo, kuvuna mbaazi. Aliyekuwa anaenda kule kuvuna, wakimkuta alikuwa anabebwa anapelekwa Mlela, anatozwa hela.
Baada ya kupokea changamoto hizo, katibu wa CCM aliwatoa hofu wananchi na kuwaeleza kuwa
Sasa na naomba mzee wangu na viongozi mnakiri kwamba mgogoro upo? Ndio. Diwani mnakiri? Mlishakaa mkautatua?
Tumeshakaa tukamwambia mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya akaahidi kwamba atakuja na alichokifanya yeye alimtaarifu mkuu wa wilaya Uvinza.
Sasa niandikeni mimi barua. Niandikeni barua ya mgogoro wote, historia ya mgogoro wote, alafu mimi nitakutana na wakuu wa wilaya wote na nyinyi wana vijiji mtaandaa timu wiki ijayo twende tumalize mgogoro. Kwa sababu kipindi hiki ni cha kilimo, tusije tukachelewa, watu wakachelewa kufanya nini? Kilimo. Sera ya serikali yetu na chama chetu inatambua mikopo. Wakina mama wanapojiunga, vijana wanapojiunga na walemavu wanapojiunga kwa umoja wao, wakisajiliwa na wakapata taratibu zote, wakaenda kwa maafisa maendeleo, wakaenda halmashauri, na ndio maana kuna madiwani kule mara nyingi huwasemea na kupata mikopo. Mheshimiwa diwani, naomba uchukue kipaumbele cha huyo mama, umweke kwenye rekodi ya wale watu ambao watahitaji mikopo, watakapojiunga na wakapata vigezo kwenye halmashauri, uwe wa kwanza kumsemea huyo mama pamoja na kina mama wengine.
Aidha, katibu huyo amewataka viongozi wa kuchaguliwa kuhakikisha wanazibaini changamoto zinazowakabili wananchi na kuzipatia ufumbuzi.
Umeomba kura ukiwa mnyenyekevu, baada ya kushinda tayari wewe umekuwa bosi. Hivi kwa nini usiwe muungwana? Kwa sababu unapotafuta kura ujue waajiri wako ni hao waliokupa kura zao. Haijalishi wewe ni diwani, ni mbunge, ni nani, ni mwenyekiti wa mtaa, lazima uheshimu watu, sio kuwatukana. Haijalishi ni kwenye mitandao au sio kwenye mitandao. Kuna watu wakipata uongozi wanafikiri kwamba wataishi milele na uongozi. Hivi unajua wapiga kura wewe, wanakuchukia leo, kesho wanakuondoa. Tunahitaji viongozi waadilifu watakaoheshimu wenzao.
Na wasiosikiliza machungu ya upande mmoja. Unakuwa kiongozi unajitengenezea kaimaya kwa watu wanaokuzunguka, wanaokudanganya danganya kwa maslahi yao, unasahau maslahi ya walio wengi. Huo ni ushamba. Kwanza uongozi wenyewe ni wa kuchaguliwa baada ya miaka mingapi? Unajifanya kwamba na wewe sasa hakuna mtu mwingine, unawamiliki hao kwenye mioyo yao. Tuwe wanyenyekevu, tuwe wapole, tuwe waungwana, tuwe tunafikika kwa urahisi, iwe usiku iwe mchana, kwa raha na tabu, tushirikiane pamoja, badala ya kujifanya wewe kiongozi uliochaguliwa kuwananga wenzako waliokupigia kura, ukajiona wewe ni wa maana, maadamu Adam tu, pengine unapata posho au unapata mshahara. Hivyo vyote unavipata kwa sababu ya heshima ya nini? Ya kura za watu. Lazima uziheshimu na uziogope. Na watu wa namna hiyo, na hii inakuja mpaka wenye viti wa vijiji, kwa wenye viti wa vitongoji, kwa madiwani na kwa nafasi yoyote ile. Asiyeheshimu binadamu wenzake, muda ukifika mumwadhibu kwa kura. Wana CCM wako wengi na hakuna mtu mwenye hati miliki ya nafasi aliyogombea. Tunaenda kwenye uchaguzi mwakani, kamati za siasa na wanachama wetu tunawajua wenye viti wetu wa vijiji, tunawajua wenye viti wetu wa vitongoji. Tuanze kufanya tathmini ya kuangalia, je, wanastahili au wafanye nini?
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Kigoma, mimi ni Justin Cosmas.